Kwa vitu vingi.
Kona lile shamba lile umenionyesha kule na lenyewe ni la kwenu.
Eh, hiyo ni ya nani?
Na mashamba mengi. Vipi?
Nimepigiwa kwanza simu hapa. Halo. Na? Halo. Halo.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Jambo.
Jambo, pole.
Asante. Unaonekana ni mgeni katika kijiji hiki.
Mimi ni mgeni, niko na mume wangu.
Ngoja ngoja. Okay, nishakupata nikikaa kwenye mtandao nakutafuta.
Sawa.
Haya sawa. Mzee.
Na marhaba, habari yako?
Shikamoo. Salama, habari ya uzima?
Uko mzima?
Mzima mimi.
Ndio, naona umetokea sio wapi?
Tumetoka hapo shambani hapo.
Na
Huyu mzee wangu ni mke wangu anaitwa Chamwada.
mke wako. Mrembo mzuri.
Wa kawaida.
Mtoto mzuri. Hapo kapamba si kapamba nini? Mtoto. Unajua kujipamba mtoto, si ndio? Uko mzuri kwa kweli. Ni mzuri? Asiwe ni mzuri sana. Na hii nguo si imechukuliwa Kenya si wapi? Mapambo mwenyewe ndio hivyo mazuri.
Wanangu, naomba muwahi nyumbani. Nitawakuta huko nyumbani, nendeni nyumbani.
Lakini mama.
Nenda tu nyumbani, muwahi nyumbani.
Haya mzee, baadaye.
Shikamoo.
Marahaba, jambo. Vipi?
Hapana, samahani. Mzee Kivuli, chonde.
Na
Usije ukaanza kuniharibia watoto wangu.
naona hujaenda pale msibani.
Hapana.
Vipi na wewe akikutokea halafu watu wasije kwako?
Hapana Mzee Kivuli. Taarifa za msiba zimekuja na imekuwa ghafla sana. Nitaenda ila wanangu, wanangu, chonde chonde, Mzee Kivuli, usiniharibie wanangu. Nakuomba.
Nilikuwa sina hilo. Ila tu kaka binti kamenikosha sana. Nimekapenda. Kameumbika. Kazuri.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli, naomba, niko chini ya miguu yako, naomba usiniharibie wanangu.
Yeah.
Niko chini ya miguu yako, naomba usiniharibie wanangu.
Sikiliza nikwambie. Mwanao sina haja naye. Ila mtoto mzuri amenikosha sana. Elewa hilo.
Mke wangu. Ulikuwa kuoga?
Hey. Safari ya wapi?
Unajua mke wangu, kama tulivyoongea, yaani kwa hili mimi siwezi kulifumbia macho.
Usiniambie kama unaenda kutoa ushahidi kuhusu yule mzee.
Sasa kwa nini sitoe? Mke wangu, unajua kwa sababu kuna watu hapa kijijini wanaoleta janja za panya kula kupuliza. Kwa hili mimi siwezi kulifumbia macho, lazima mimi nimuumbue.
Una uhakika mume wangu ukienda utarudi salama kweli?
Mke wangu, naomba niamini kwa hili. Nitarudi salama na kuhakikishia. Hebu kwanza bonyeza hapo, sikia. Tunasikia mgumu. Narudi hivi hivi.
Haya.
Kwa mke wangu, ngoja mimi niwahi.
Haya mume wangu.
Mama, shikamoo.
Ndio. Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mama, samahani, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize.
Uliza na kusikiliza.
Hivi yule mzee wa uliyetukutane maeneo yale, hivi kuna nini kinaendelea kati ya wewe na yeye?
Mzee yupi?
Huyu mzee ambaye ulitukutane pale tumesimama naye ukatuambia ondokeni nitawakuta nyumbani.
Hamna chochote.
Lakini mama, kwa nini kama vile kuna kitu nakificha? Kwa nini usiniambie ukweli?
Hamna chochote, nielewe mwanangu. Nakwambia ukweli, hamna chochote kwa huyo mzee.
Okay, basi sawa. Nilikuwa tu nauliza hicho.
Lakini nakwambia hamna chochote, afu unalazimisha. Hamna chochote.
Sasa kwa hiyo mimi kuuliza hivyo tayari kama vile nimemkwaza tena.
Ah, Alikigingi.
Akigingi wa magingi.
Mambo vipi?
Safi Saidi.
Aise, naona sasa hivi ndo naelekea kwenye kikao sasa.
Ah, ndio ndugu yangu. Maana hata hivyo mimi nishachelewa. Kwa sababu wananisubiria mimi tu kule.
Okay, sawa. Mimi nafikiri hata mimi naenda nyumbani then nije kwenye kikao, lakini kuna kitu kimoja napaswa kukuambia. Yule mzee kwa asilimia kubwa anakopeka katika kijiji hichi. Na ndio maana watu wengi hawajahudhuria katika hichi kikao kwa sababu wanamjua amekuwa ni tishio katika hichi kijiji. Sasa mimi nafikiri tu kitu kimoja. Nenda, lakini uwe makini katika hili. Hichi kitu ambacho nakwenda kukifanya, hichi kitu ni hatari sana.
Hata ndugu yangu sijali.
Huyu mzee anakopeka katika hichi kijiji. Na hivyo basi, ukiendelea kufuatilia haya maswala, itakuja itakukosti.
Unataka niyafumbie macho?
Hapana, mimi natoa angalizo kwamba hichi kitu ni hatari. Huyu mzee anakopeka kwa sehemu kubwa sana. Sasa hata mimi nakuja katika kikao, lakini na hofu kubwa sana.
Tunamuogopa sisi, ila serikali tamuweza. Ndugu yangu, mimi sina muda wa kupoteza, ngoja mimi niende.
Sawa? Sawa. Lakini sawa.
Hapana! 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 Hapana!
Sikiliza, naomba unisikilize. Hicho kitu unachokwenda kufanya, naomba usikifanye, kitakuletea matatizo. Nadhani umenielewa.
Hawa shenzi yani. Sio akina nani wanaleta mauzauza hapa kijijini? Ila shamfahamu. Toa jasho. Ati vigagura wananitisha. Yaani ukisikia chupa limeanguka na chai, raundi hii chupa limeanguka na uji. Eti wanatisha kimbelembele mida. Mimi. Yaani hapa patachimbika, ni lazima nitoe siri. Nitatembea kijiji namba 1 mpaka namba mwisho, mimi nitatoa siri zote. Wanaleta michezo michezo. Eti kwanza angelikuwepo hapa mzee Misonda angeniambia kwamba umepigaje hapo.